Shuhuda yangu ya kwanza kipindi baba anafundisha leo, nilikuwa namuomba Mungu tupate nafasi ya kushuhudia, sababu kila nikiwa najiandaa kushuhudia huwa unakuta hiyo siku unakuta kipindi cha kushuhudia kinakuwa hakipo. Kwa hiyo kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Kingine, kipindi nakuja hapa kanisani, baba aliniombea, nilikuwa nimefungwa na roho tuseme za mambo ya ukoo na makabila. Sasa nilipofika hapa baba alisema kwamba ananihamisha. Sasa mimi sikumuelewa kwa sababu nishaombewa muda mrefu sana. Anasema ananihamisha. Nikasema ananihamisha wapi? Nikawa tu niliamua tu kuchukua kama ninaamini kwamba nimehama sehemu moja. Lakini baada ya kuambiwa vile, nilikuwa nasali mara pengine. Moyo wangu ukawa umevutwa kwamba niendelee kusali hapa. Nikafanya vile ambavyo niliongozwa na Mungu na sasa niko mahali hapa. Sasa kuna kipindi nikawa nimemwambia baba, nikamwambia, nilimtumia tu message, nikamwambia baba, najisikia vibaya sana. Kuna kitu ambacho yani kama nina addiction fulani ya kufanya jambo, niseme tu kwa sababu nitasaidia na wengine. Nilikuwa nimeokoka na ninampenda Mungu, lakini nilikuwa napenda sana kuangalia movie. Yaani naweza nikatumia muda mrefu sana kuangalia movie za Kikorea, sijui za nini. Ndio kitu nilikuwa napenda. Sasa nikawa nimemshirikisha baba. Baba akaniambia tulia uombe. Sasa nilipotulia kuomba, Mungu akanipa maelekezo. Lakini pale pale bado nina udhaifu mwingine. Mimi sipendi, yani nilikuwa ile tabia asili. Yani kuna kile kiburi, ubishi, kutokuwa mnyenyekevu, yani hicho kitu kipo ndani yangu, lakini bado nimeokoka. Sasa baba alivyoniambia vile, sikumrudishia feedback, nimeambiwa nini na Mungu. Nikaja kanisani, hiyo ilikuwa ibada zile za katikati ya wiki. Namshukuru Mungu, sijui ilikuwaje siku baba alikuwa ana anoint watu, alikuwa na anoint na Prophet Flavi na wengine. Sasa nilipofika hapa nikashangaa tu na mimi nimeambiwa nije. Nilipokuja hapa mbele baba akawa amenianoint na yale mafuta. Nikamshuhudia, akawa sikujua kama kile kitendo kingenifanya mimi ambaye ni wa leo. Kwa sababu aliposema ananihamisha sikujua kama nimehama, lakini aliponianoint na yale mafuta, kusema kweli mimi sikuwa tena wa kawaida kama ambavyo nilikuwa mara ya kwanza. Kwa na kitu kimoja cha kushuhudia kwamba sikuwa hivyo, nilikuwa siwezi kufunga kwa muda mrefu, na kama wale ambao wanafunga yule mfungo ambao baba alitangaza, leo ndio siku ya mwisho, leo ndio siku ya 40. Sikuwahi kufunga mimi siku 40. Hata zile siku 21 nilikuwa nafunga na tega, funga na tega. Lakini hizi hapa ni baba anashuhudiaga maisha yake. Akiwa anashuhudia maisha yake, nikiwa natoka hapa kanisani huwa naumia. Nasema kwanza baba, kabila tumetoka ni kabila moja. Alafu baba pia akiwa anashuhudia maisha yake, mbona kama yani inawezekana, lakini mimi nikirudi naambiwa wewe huwezi na hizo kabila uliotoka. Yaani kwanza huko kwenu mna viburi, kwanza huko kwenu hamjui kunyenyekea. Sasa nikasema
Usitaje kabila eh?
sasa nilipokuwa natembea usiku baba alipotangaza mfungo, nikawa najiambia njiani, nikasema mimi huu mfungo nitafunga. Tena baba amesema ni ya kukubali mapenzi ya Mungu. Nikasema nitafunga ili niwe na uwezo wa kukubali mapenzi ya Mungu. Nikaanza siku ya kwanza mpaka nikamaliza ule, yani mpaka leo ambao nimefika hapa, namshukuru Mungu nimeweza kusimama hapa. Sikujapata shida yoyote, nimefunga siku 40, siumwi, sina tatizo lolote.
Haleluya, haleluya, haleluya. Piga makofi, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Kingine ambacho naweza nikashuhudia, kuna kipindi tulikuwa tunaombewa tabia za asili, alifundisha mtumishi wa Mungu kwa baba akaja baadaye akatuombea. Wakati baba anatuombea, mimi nina matabia mengi tu mabaya. Sasa nikasema mimi hata siwezi kutaja hata tabia.
Safi sana binti yangu. Unajua kuna mwingine kule hata si mzuri kabisa. Lakini anajiona yani yeye ni she is right. Yaani amekaa kwenye kiti she is right. Nimemwambia shetani leo zote zinakuacha leo. Hivi si unajua kuna mtu mwingine ana tabia za shida lakini anaona yuko sawa yani. Yaani yuko sawa. Huyu sio kilaza, mimi ni msomi. Lakini anasema ana matabia mengi mengi, yeye mwenyewe ana confess. Matabia mengi. Mwingine ana tabia hata ukimshauri kitu asikii, ananuna Mungu. Yeye alinifuata mwenyewe akaniambia, baba, nina matabia mengi ya asili, Unajua mtu kama wewe eti kufuata eh? Yataisha leo. Yaani unaposhuhudia hivi, yaani wewe anaporomoka. Huwezi ukafitiana na watu mahala popote pale kama una tabia za asili. Huwezi kufiti na watu. Na unaweza ukakosa vingi vya maana kwenye maisha yako kwa sababu ya tabia za asili. Tuendelee, hebu malizia, hebu malizia.
Kwa baba akawa ameniombea. Sasa kuna tabia ya kiburi hiyo ambayo ndio nimeisema na kukosa pia unyenyekevu. Lakini sasa hivi nilikuwa mimi hata nikiwa ninaomba siwezi kulia. Nilishasema kutokana na mama yangu mimi anapenda kulia, nikasema mimi sitakuwa kama mama yangu, sitakuwa mtu wa kulialia. Kwa hata mbele za Mungu nilikuwa siwezi kulia. Yaani hata baba akisema labda ombeni mlale chini, mimi nasema siwezi kulala chini. Hata akisema sijui pigeni magoti, nasema magoti, kwani hata nikisema si ananisikia Mungu? Lakini kuna baba akawa yani baba anapozungumza kingine kuhusu baba, mimi nilipofika mara kwanza, nasema mimi nitaweza kukaa hapo, mbona kama mkali sana, si hata nifukuza mimi hata. Lakini sasa kumbe ninapozidi kukaa, yani kuna rafiki yangu ambaye alinileta akaniambia baba sio mkali, ila kwenye mambo ya Mungu huwa hataki ujinga. Kwa hiyo kama unataka kumuona ukae hapa. Kwa hiyo aliponiambia vile nikasema ngoja tu niendelee. Lakini sasa hivi napo nina uwezo wa kuomba, napiga magoti hata kwa muda mrefu, sio kama zamani. Nikisema kama tunaingia kwenye maombi ya kuomboleza, ninaomboleza na yani ninajifunza kutoka kwa baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa zile tabia za asili mimi zimeniacha na namshukuru Mungu, ninajiona tu vile nilivyo. Watu wanasema, hata wazazi wangu sasa hivi wenyewe wanaona kabisa kwamba nimebadilika, sipo kama vile ambavyo nilikuwa.
Haleluya. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sana. Ongeza makofi mengi sana.
Na kingine nilikuwa nina tabia ya kwamba nikianzisha jambo naliacha. Yaani sina moyo wa kuendeleza jambo, ninakata ile tamaa mapema, sina uvumilivu. Lakini nilipofika hapa nilishataka kuanzisha organization mara kwanza sikufanikiwa, mara ya pili sikufanikiwa, mara ya tatu napo sikufanikiwa. Nikisema labda sio wakati wangu. Lakini namshukuru Mungu, baba alisema kutaneni na watu wa hatima, kutaneni na hao watu. Nimeanza tu kidogo nikakutana na mtu ambaye anahusika na hivyo vitu, ameanza kunisaidia, akanifundisha, akachukua muda mwingine mpaka hata nikatengeneza na nikapeleka Dodoma kwa ajili ya kufanyia process zote. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Na kingine naomba tu niongee maneno mawili kwa mabinti. Mimi nina hizi tabia zangu za asili zina affect mpaka labda kwenye mahusiano na sehemu nyingine. Cha kwanza, mimi naamini vitu vinaanza vikiwa vidogo vinakuwa vikubwa. Mabinti wengi tunataka kitu kikiwa kikubwa, na ndio inapelekea tu tunatembea na waume za watu au tunatembea na watu ambao sio wa hatima zetu. Kwa hiyo cha kwanza, mabinti tujifunze kutoka kwa